Mpaka mambo ya nanga kuunda tunaunda sisi leo. Nanga za baharini.
Ah, okay.
Mimi binafsi naunda mpaka nanga za baharini, lumada, magango, nyuti za kuchongea, za kutobolea zile zinatobolea vyombo vyote naunda.
Sawa. Na je, hiyo kuna mtu ambaye pia anafahamu?
Hizo za kufua tumejifunza wengi. Umeona hii? Hii mashine hii pipe. Hii umeiona ndugu yangu?
Ndio.
Hii ukishaiweka hapo. Hebu mjazie mchanga hapo mbele kidogo aone ninapomwagia. Mwaga hapo mchanga, weka mchanga kidogo. Alete mchanga tu. Aone unavyoondoka. Weka kidogo hapo. Hebu chukua mchanga kidogo. Kidogo tu. Zina upepo hizi. Kidogo tu mwaga hapo mbele.
Hapa eh?
Hapo eh. Hapa hapa karibu yangu. Umeona? Umeona? Kwa nini unaondoka? Kweupe. Umeona gesi?
Ndio.
Hii ndio inaipuliza moto mpaka vyuma vinawiva. Tunafua.
Ah, okay.
Huu ndio unaitwa mvuo.
Mvuo.
Eh.
Okay.
Inakuwa miwili sio mmoja, huku kushoto na kulia. Inapokeana ile pumzi.
Sawa sawa.
Eh.
Sawa. Kwa hiyo hakuna chengine ambacho kinahusiana na vyuma ambao tayari ushawahi kutengeneza nikakiona tu?
Yo, ukakiona?
Eh.
Eti mzee una vitu vya akiba uliweka ndani humo? Hakuna. Ingelikuwa kule kwangu ningekuonesha vitu. Ingelikuwa kule kwangu nyumbani ningekuonesha chumba tayari vishafuliwa.
Kwako ni wapi?
Bondeni huko. Mbali kidogo.
Ni mbali ya wapi?
Chini kule kidogo chekundu.
Kidogo chekundu.
Mbugi zipo, he, mbugi zipo.
Naomba nizione kidogo.
Kalete mbugi. Atakwenda shemeji mwenyewe.
Alafu nitafurahi zaidi tukienda kuona.
Ukienda kuona bondeni hizo mbuzi.
Yeah. Eh.
Sawa.
Kwa hiyo sasa mimi nataka niulize, katika tumekosa kwa upande wa ngoma, tumekosa ambao warithi ambao wanaweza kuwarithi nini kuendeleza tamaduni.
Ndio.
Je, katika huu ufuaji wa vyuma kuna watu ambao vijana wenye vizazi kama mimi wapo wanadumisha hii asili?
Wapo. Wapo.
Wapo katika familia hii?
Eh. Mpaka misumari ya jahazi yote tunaunda, wapo. Wanaunda mpaka misumari ya jahazi. Wapo. Umeona hizi? Hii umeona hii? Hii ndio njuga, mbugi.
Mbugi.
Ndio ilifuliwa na kutokana na huo upepo. Eh. Hizi umeziona hizi?
Ndio.
Sasa hizi katika katika hizo tambiko nyingine pia zinatumika hizi kwa Wazigua sasa hivi. Wanazinunua hizi ndio wanapiga zile.
Hii ni kwa Wazigua.
Hata sisi walio tunapiga, lakini sana Wazigua wanatumia sana hizi.
Aha.
Lakini wanakuja kununua katika asili hii.
Aha. Nao pia wana kama Wazigua wanapenda kutumia kwenye msimu gani nao?
Hizi wanatumia wale wakati wali kutoka na kwenye nyakati za kufanya tambiko zao za kupiga wanaita ng'anga.
Na,
Ndio wanatumia sana hizi.
na kwa Wadoe?
Wadoe hizi sisi tunazitumia kwa ajili ya kuvaa miguuni humu. Halafu inachezwa ngoma moja inaitwa bugi. Bugi. Unaijua hiyo bugi?
Hiyo hapana, hiyo ikoje?
Hiyo bugi inaimbwa tu kwa kutumia sauti. Unasikia? Wanasema kama hivi kuna wimbo mmoja walipigwaga, aliimba babu yetu, huyo Mtengwa mwenyewe.
Ndio.
Aliimba, kuna wimbo mmoja alisema siakida isato zile panga jake makono kinyemicho kwiza. Sasa anaimba. Anaimba hiyo siakida isato zile panga jake makono kinyemicho kwiza, lakini akati anaimba ule wimbo anaruka juu na anacheza, anapiga hivi kabisa ile miguu sikindini kabisa, kacha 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 kacha. Anamwaga, alafu anaruka juu. Anaimba. Wana mwingine anaitikia kwa sauti ya kumsikiliza kama unavyoona unapiga ngoma kwa zinapokeana. Na yeye naye vile vile wakati anaimba ule wimbo, mwingine anapokea pale, mwingine anaitikia, yeye anarudia tena siakida isato zile atozile panga jake makono kinyemi chokwiza. Maana yake siakida isa atozile panga jake makono kinyemi chokwiza. Yaani ina maana huyo ni mfalume alikuwa zamani. Walikuwa wanamsifu kiongozi wao enzi hizo za utawala wa kikoloni.
Okay.
Ndio walikuwa wanamsifu hiyo nyimbo, akipiga yule anapokuja ndio anaimba wimbo huo, yeye anafurahi sana yule mzungu.
Kwa hiyo anapofurahi ndio watu wengine wanapewa, wanazawadishwa pale, wanazaidiwa, sijui umenielewa?
Ndio. Sawa.
Wanazaidiwa, wanazaidiwa, wanazawadiwa pale zawadi za aina mbalimbali. Na hata katika huo ukurasa wa asili sisi babu yetu huyo Kisukari na Mtengwa ndio watu kipindi hicho waliochukua taji la ufundi wa kushinda, waloshinda katika mashindano Bomani pale, sijui umenielewa? Bomani pale unapopaona ndio pisha huko mbele.
Bomani ndio.
Bomani pale nani pale ndio waliposhinda, walishinda wao, waliishi ngoma yao hiyo ya nani hiyo ilishinda ya Bugi pamoja na Mkinda.
Aha.
Ilipopigwa Mkinda na Bugi ndio wakashinda pale. Wao walikuja kumaliza, walipokuja kumaliza wao mwisho, na wao ndio walikuja kuua ngoma kila kitu. Watu mzungu pale akasema basi hawa ndio washindi. Babu yetu sisi ndio kisa cha kupata hilo jina la Kisukari Kogoni.
Okay. Kwa hiyo una maana hiyo kwamba pia katika hizi fani hii asili pia kulikuwa kuna ushindani.
Kulikuwa na ushindani. Tena wao walikuwa ni makocha, wewe na mdogo wake, kakake huyu, babu yake huyu mzaa babake na babu yangu mimi, walikuwa wao ndio walimu walioongoza katika kushinda.
Sawa.
Na ndio walikuwa wanajua sana kucheza bugi.
Sawa. Na je, mimi nataka nifahamu, mara nyingi tumezoea kama kukiwa kuna ushindani kunakuwa na makundi au timu. Je, katika makundi ambalo lipo babu mzee Mtengwa ni ilikuwa linaitwaje kundi hilo?
Lile lilikuwa kundi linaitwa jina tu la majina yao, wanasema jina la kwa Mtengwa Kogoni au Kisukari Kogoni.
Aha. Na wapinzani walikuwa wanaitwaje?
Wapinzani walikuwa makundi tofauti, yani nchi nzima hii ilikuwa imechukuliwa kila sehemu, Msata, Kiwangwa, Sirugoba, Bagamoyo hii, Wazaramo huko, lakini pia walikuja wakashindwa pale.
Tu. Kwa hiyo ina maana
Yana maana sisi babu zetu waliwashinda pale katika mchezo.
kwa hiyo wao walikuwa wa kwanza.
Ndio wa kwanza ndio na mpaka akavishwa nguo moja ikawa inaitwa Debwani, ikawa inaitwa Kisukari Nguo Njema, akavishwa kwa kilemba, akawekwa kwenye kisumbi cha miguu sita kama hiki, ndio akapewa jina, akatawazwa jina la Kisukari. Kulikuwa na nguo inaitwa Kisukari, ndio akavishwa yeye baada ya kushinda.
Kwa hiyo hizo nguo labda alizovalishwa mnazo nyinyi?
Kuna mzee umemaliza kabisa?
Imo ndani
Mmoja yumo ndani. Maana huyu bwana ndio alolisi sasa jina la Mtengwa.
Je, tunaweza tukapata kuona?
Utaona. Utaona.
Tunaweza tukapata babu kuona mbili.
Zilikuwa hizi mbili, moja ndio ishachanika, kwa hiyo bado moja, ngoja itoe hiyo moja. Hiyo nitakwambia hii ndio inaitwa nguo fulani.
Aha.
kazi nguo.
Ule msuli kama una asili ya mistari ule. Haya. Basi kaka, mpe baba. Umeona hii?
Ndio.
Hii umeona? Hii nguo sio ya leo. Hii nguo ni ya siku nyingi. Hii nguo inaitwa Debwani.
De Black.
Debwani. Debwani.
Degwani.
Hii ndio nguo inaitwa Debwani.
Debwani, debwani.
Debwani.
Hii nguo inaitwa Debwani. Yenyewe leo mnaita kikoi. Baada ya hii mtindo zamani ilikuwa hamna, umeona ulivyofumwa hii.
Ndio.
Mfumo huu leo unaona? Umeona ulivyo mfumo wake.
Ndio.
Wameiga kutumia nguo hii, lakini hii ilikuwa hii zamani na ukivaa nguo hii wewe ni mfalme. Ndio kiongozi, ndio unavaa. Na uvaaji wake huyu bwana alikuwa anavaa hivi. Umeona? Yaani inapita pambavu moja yani inapita juu hivi, yani bega moja linakuwa wazi. Hivi ndivyo inavyovaliwa. Na juu hicho nani hicho kikoi kinakuja juu, kinafungwa kama unavyoona Mwarabu anafunga juu, na hii ndio unavaa, ndio unatembea na bakora mkononi. Hii.
Aha. Na hivyo vyote kikoi, bakora ndo hakuna.
Bakora haipo sasa.
Haipo.
Kule kwangu ipo.
Kwa hiyo huko kwako ipo.
Nasikia ipo.
Ipo.
Bakora ipo.
Tutaenda kuangalia.
Kule kwangu ipo.
Kazi Kalete ile fimbo ile ya mtu.
Sawa. Ah, ipo fimbo eh?
Kama ipo basi ngoja tulete. Sasa hiyo huwezi kuvishwa mpaka ukae kwenye kiti kama hiki. Zamani kinakuwa na miguu sita. Ile miguu sita inajinyonga nyonga hivi. Ndio unapandi, ndio unakaa, unawekwa, unakaa ndio unavishwa.
Ah, nayo hiyo kiti
Ah, hicho hamna sasa. Ndio maana tunatumia hivi kwa kawaida, umeona? Tunatumia hivi sasa hivi vya miguu mitatu. Sasa zamani hiki inajinyonga, inajinyonga, nimekichonga kimoja pale lakini nishakiuza. Unasikia? Nimekichonga kimoja nimekiuza.
Ah, umekiuza.
Nimekiuza, kilikuwa kinatakiwa nikakiuzia. Umeona vipi? Hii ndio asili zamani. Zilichongwa tangu zamani.
Okay.
Hii ya zamani sana. Hii inaitwa kome. Jina lake unalijua?
Hapana.
Inaitwa kome, kome.
Kome.
Kome. Sio kome, ita nkome.
Kome. Kome.
Nkome. Sio ukibadilisha jina. Naharibu. Yaani hii inaitwa nkome.
Kome. Sasa hii ndo alikuwa anashika babu Mtengwa.
Sasa hapo ndo anapandishwa cheo, ndio akishafungwa kile kilemba ndo anashika hivi, anakaa kwenye kiti. Peke anakaa hivi anainama, basi watu wanakuja pale wanampa heshima. Wana kwa kumshika kichwa. Wanamshika yeye kashika fimbo yake hivi kakaa kwenye kisumbi. Ndio mkubwa hiyo sasa, ujue kapewa cheo. Na hata hizo tambiko zamani wanapopandishwa mtu cheo kama hivi, jina hilo la Mtengwa, anapandishwa kwa kutumia hii kisumi, kwa kutumia hii ngome. Sio anapata jina tu lembo kama mimi nikumbuke nipewe Mtengwa, sipewi.
Sawa sawa. Okay.
Leo umepata mambo, unaona mambo yalivyokuja, yanakuja yenyewe, kumbe mambo yote mzee anayo bwana hapa.
Yeah. Ala, na nimegundua kwa hiyo ufuaji vyuma na ngoma pande na zinaingiliana.
Sisi ndio fani zetu. Na zinaingiliana, zote zinaingiliana.
Okay, sawa. Na tuseme katika huo ushindi aliopata babu ni kwenye ngoma tu au na huku kwenye ufuaji vyuma?
Kwanza yeye katika ufuaji vyuma kwa Kisukari na Mtengwa alikuwa hakuna tena mwingine kwa kufua vyuma. Katika mafundi wote katika Yodoe, Uzigua, sijui Uzaramo, ilikuwa yeye ni fundi ambaye alikuwa anajulikana sana katika historia. Kisukari na Mtengwa, mtu na mdogo wake walikuwa ni mafundi sana. Na kiwanda chao sisi, kwanza nikwambie, sisi hakuna mtu anayefundishwa fanya fua, shika mbato ufue.
Hiyo
Si kila anaozaliwa anaangalia tu, akishatoka pale akishika chuma, akiingia jikoni, akiingia kwenye kazi kama hii anafua. Ndio tulivyo sisi familia yetu. Sisi tulivyokuwa huko nyuma huko, tulikuwa sisi tumeshika hivyo, hatukuambiwa piga bakola, sijui upige bakola ufundishwe, hapana hiyo.
ndio.
Sijui umenielewa.
Ndio.
Ilikuwa yani kama ni Wachina wanavolisiana vile, na sisi tulikuwa hivyo. Ilikuwa sisi kila anazaliwa akizaliwa fundi. Akizaliwa anakuwa fundi. Na huu uwanda umetokea mbali, labda niseme sasa.
Ndio.
Uwanda huu bwana umetokea sehemu moja Unyamwezi huko kunaitwa Kilema Banduka.
Ki
Kilema Banduka ndio ulikotokea asili ya uwanda wetu. Ndio maana umekuwa wakulisiana haufi. We pumzika wewe, acheni kupita hapa kapumzikeni. Sijui umenielewa?
ndio.
Ndio maana haufi mpaka leo.
Iweka ndani.
Shemeji shika kabisa. Na hii weka. Washachukua hii. Sijui umenielewa? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio maana sisi wote tuliokuwa tumezaliwa chipuko hilo tulipita tuka sisi mambo haya tumeyapata, wengine kufua tumejua mpaka leo tunafua vyuma vyote tunafua.
Ndio. Ndio. Na sasa
Wewe pia.
Tulia.
kwenye ufuaji vyuma pia ni watu gani ambao wanaweza wanafanya fani
Ndio. Hiyo sasa hata wanawake wamo.
wao?
Ndio.
Aha, okay. Katika familia ya nini hiyo ya Doe wapo wanawake ambao wanajua?
Kwa katika hii familia ya Wadoe ya Kisukari na Mtengwa wanawake wamo.
Ndio. Wamo.
Sio Wadoe wote, ila familia ya Kisukari na Mtengwa wamo.
Wamo. Mpaka hivi sasa
Wamo ndio mpaka sasa. Ila hawapo hapa, wako mbali, huyu bado hajui.
mama bado. Aha. Okay. Sawa.
Hao waliojua hawapo hapa.
Sio huo, sio huo.
Sawa. Na
Muona huu?
Umeona?
Ndio.
Sio huu mwingine.
Ngoja kwanza. Ule ngoja huu mimi ule si nimeuchukua mimi, nimeondoka na ule mdogo. Nao. Huu ndio unaitwa mbato, ndio unakamata vyuma vyote hivyo vinavyofua.
Aha.
Umeona?
Sasa.
Nyinyi mnasema plaizi.
Ndio.
Sasa sisi tunaita mbato.
Mbato.
Jina lake unaitwa mbato.
Sasa.
Huu chuma cha raundi umeona? Umeona inavyoshika vizuri?
Ndio, ndio.
Umeona? Chuma nondo yote inashikwa hivi. Ndio unafua. Hata ikitoka jikoni haitoki hapa. Inaiva mpaka inamwaga maji vile, ndio inapigwa kwenye chuma. Inatoka mkuki. Nimeiuza, ningewaonesha mikuki nilikuwa nayo. Mikuki.
Kwa hiyo maana hiyo unataka useme kwamba ufuaji wa vyuma na ngoma unaweza pia ukafanya ni chanzo cha biashara.
Ndio. Unaweza.
Twende kwenye moja moja.
Haya.
Kwenye ngoma biashara unafanya fanya vipi?
Yeah. Kwenye ngoma unafanya biashara. Kwenye ngoma mzungumzaji mkuu alikuwa, lakini kutokana na tatizo lake nitamzungumzia.
Ndio.
Kwenye fani ya ngoma angezungumza, lakini huyu kidogo si unaona mdomo mzito kidogo, amepata tatizo la kuparalyze. Kwa hiyo namsemea kwa sababu najua nipo karibu sana naye.
Sawa.
Ngoma nani biashara yake inakujaje hizi? Mtu anakuja anatoa oda, na sana wazungu wanakuja sana kutoa oda. Huyu mzee ni mtaalamu wa kila aina ya ngoma, ana kila mchongo anajua, sijui umenielewa. Na umeona ufungaji wake anavyozifunga. Wakija wazungu hizi wakizihitaji ndio anawaambia bei, kila ngoma ina bei hii na bei hii na bei hii, kila ngoma. Ila yeye mwenyewe mambo ya bei anajua, anaweza akasema, atakwambia bei ngoma hii kiasi gani, sawa, hii atakwambia bei gani, hii atakwambia bei gani, atakwambia
Aha. Ndio. Sawa. Kwa hiyo kumbe hii ngoma, hii biashara ya ngoma au asili yetu hapa Tanzania, ina maana pia inatoka hadi nje,
Mpaka Ulaya ziko ngoma zetu kashachonga sana, zimekwenda nje huko.
na hadi hivi sasa anamfuata bado
Sasa hivi ndio hawajamfuata sana, lakini siku moja moja wanakuja.
wanakuja. Okay. Na wanamfuata tu kwa ngoma au na ufuaji wa vyuma?
Na hizi njuga.
Okay. Na sawa sawa, wanachukua.
Na zile njuga. Wanachukua njuga ufuaji, kwenye mambo ya ufuaji wanachukua na ngoma.
Ndio.
Kuanzia jembe la Kiswahili, jembe la kulimia,
Ndio.
kisu, panga, nanga ya baharini, rumada, sawa, magango. Ukitaja hivyo mtu mwelewa yote anajua, sijui umenielewa eh? Unakuja mkuki, mikuki ile ya kulia nyama ile yote tunaunda.
Sawa. Okay. Sawa. Na swali jingine nilikuwa nimeliacha, mimi ninavyofahamu, kukiwa na ushindani wowote kunakuwa na ni kutokuwa na maelewano mazuri.
Ehe, hiyo ni kweli kweli kabisa.
Ehe. Hasa hasa kukiwa na makundi. Je, kwa hili kwa Babu Mtengwa na Kisukari, je, hakukuwa na malumbano yoyote pembeni na makundi wenzie ambao walikuwa wanashindana nao katika mambo hayo?
Alikuwa nao, alikuwa nao, alikuwa nao, wapinzani walikuwepo wenzie, lakini alikuwa anawaangusha kiutendaji, kiutaalamu. Alikuwa ni fundi mzuri sana.
Unaweza ukanitajia labda ni wapi hao ambao walikuwa na wanavurugu nao sana? Ni makundi gani yanatokea wapi?
Oh, nitakutajia.
Sawa.
Kulikuwa sehemu mtu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Hamisi, alikuwa anaitwa Mzee Rajabu Mkwenya.
Jabu Mkwenya.
Huyo alikuwa ni fundi wa kwanza. Wa pili alikuwa anaitwa Mzee Musa wa Ramadhani Mwasa, alikuwa ni fundi, sijui umenielewa. Watatu alikuwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mkumbi, alikuwa ni fundi, sijui umenielewa.
Wanne yupo sehemu moja Mwetemo, sehemu yule Mwetemo nani vile alikuwepo yule Mwetemo yule nani yule mzee unamkumbuka vile au umesahau? Kashamsahau. Ulikuwa mmoja alikuwa Mwetemo. Kwa hiyo mafundi walikuwa kama sehemu nne, walikuwa wapinzani wake. Lakini pamoja na wao wote, mtu akitoka huko anaweza akaacha akaja pale kwa Kisukari Kogoni.
Okay. Na hao walikuwa wanatoka sehemu tofauti tofauti au ni walikuwa wanatoka mahala pamoja?
Ni sehemu tofauti, nimetaja miji tofauti.
Tofauti.
Yaani vijiji, miji tofauti, tena mbali tu.
Aha, lakini bado walikuwa na uhasama nao.
Tena uhasama kabisa. Wananuna, wanakasirika.
Okay.
Wanakasirika. Hata bunduki walikuwa ni mafundi wazuri zamani.
Sasa walikuwa wanatengeneza, na hao wengine pia walikuwa wanatengeneza vitu kama hivyo bunduki.
Walikuwa wapo wengine ndio wanatengeneza bunduki.
Aha.
Lakini inategemea uchongaji ukoje.
Sasa aha. Na hao kama hivyo ndio kama ninavyosema kwamba walikuwa wanatengeneza bunduki, na babu Mtengwa na Kisukari nao walikuwa wanatengeneza bunduki, si ndio? Kwa hiyo uhasama pia ulitokea kwa sababu wote walikuwa wanafanya biashara moja.
Biashara moja. Ndio.
Aha. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue ni uhasama gani au ulikuwa unatokea mpaka wanajua kabisa wale jamaa wanatuchukia kwa sababu tunafanya kitu fulani.
Zamani unajua kulikuwa na mambo mengi ya kipuuzi.
Ndio.
Sijui umenielewa. Kama hivi wewe umenizidi mimi, nikijiangalia mimi wewe mtoto mimi mkubwa, si ndio? Lakini wewe unanishinda, si kazi yako ukifanya hii inasifiwa, kazi yangu mimi haisifiwi. Wewe mimi najenga chuki na kuchukia wewe na kufanyia vitu vibaya. Na kununia wewe, hata kama ukija kwangu sikusalimii wala hatuongei kabisa, tunakata hata mawasiliano.